Bwana Yesu libarikiwe. Pigie Yesu makofi tena ya shangwe kwa mfano. Makofi hayatoshi. Asema halitarudi bure, litaponya maangamizi yetu. Jioni leo ni siku nzuri tena ambayo Bwana anaenda kufungua watu hapa, wale wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakwenda kukuponya magonjwa yako, kile kinachokusumbua. Naona watu wanawaamini wanapiga makofi ya pole pole, anasema hivi inawezekana? Ndio. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana, kwa sababu Biblia inasema mwizi haji, lakini akija kazi yake ni kuiba. Narudi kwenye pointi ile kwamba anaiba nini? Nimesema asubuhi, anaiba nguvu, anawinda kila mtu aliyeokoka mwenye nguvu za Mungu ili aibe nguvu za Mungu, na mtu akishaibiwa nguvu za Mungu hakuna kitakachoendelea. Hata kama ulikuwa na huduma ndani yako, unashangaa ile huduma inatoweka. Ulipenda ibada, unashangaa hupendi ibada, ibada zinakuwa za gubi gubi, alafu unakuta usikii maombi, alafu ni mkavu siku zote. Na ndio maana asubuhi tukawa tunamlilia Mungu ili arejeshe nguvu za Mungu katikati ya kanisa lake. Shangilie tena Bwana Yesu kama naamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni chombo cha kupokelea. Kwa hiyo unapoamini kwamba nimepokea nguvu mpya, na iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Unapoamini kwamba mimi sio yule sasa, ya kale yamepita, bali nimekuwa kiumbe kipya, pigie tena Yesu makofi ya shangwe, kwa sababu si wewe tena, bali ni Kristo ndani yako. Kwa hiyo tembea pamoja na Bwana na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Na neno linasema watakaoniheshimu, Mungu anasema na mimi nitawaheshimu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Oh, mchungaji wako ninampenda Bwana Yesu, na wewe kama unampenda Yesu shangilie kwa makofi ya shangwe kabisa. Sasa moja ya jambo ambalo analifanya shetani kuiba kwa watu wa Mungu. Jambo ambalo anaiba, akishapata nafasi anaiba afya zetu. Sasa hivi kuna mlipuko wa magonjwa, magonjwa mazito mazito yasiyosikia dawa. Kwa hiyo natangaza, namwambia shetani ameshindwa, kwa sababu Yesu ni daktari mkuu wa miili yetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Unajua neno linaumba, ukiamini linakuwa la kwako. Kwa hiyo kama umeingia hapa ulikuwa huwezi tarajia kupokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Katika kitabu cha Yohana, msingi wa neno letu, Yohana anasema, Yesu anasema mwizi haji, lakini akija kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuua na kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nimekuja ili sisi tuwe na uzima, tena nasema uzima tele, uzima tele, na uwe na uzima tele kwa jina la Bwana Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Yesu anatuhuisha. Kwa hiyo anachosema, nimemwona Bwana Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mimi sasa hivi nimeingia mwaka wa 64. Unajua mimi naenda na miaka. Nilizaliwa mwaka 60. Kwa hiyo 61 mwaka moja, 62 miaka miwili. Sasa hivi 80 2024 nakamata mwezi wa mwaka wa 64. Kwa hiyo kufikia mwezi wa 9 nakuwa nimekamilisha miaka 64. Nimemaliza 63. Watu wengine hawataki kusema miaka yao. Mimi niko huru katika jina la Yesu. Na Yesu ananihuisha, ni kijana wa Yesu Kristo. Wewe unanionaje? Bwana anatuhuisha, anatutia nguvu. Na wewe pokea nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Na katika mili tunaugua, lakini daktari yupo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Yesu ni daktari asiyeshindwa. Madaktari wanaweza kusema kitu wakakatisha tamaa kwamba ugonjwa huu haiwezekani, lakini kwa Bwana inawezekana kupokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Waliosema ni watu, sio Yesu. Wanaweza kusema ugonjwa huu, wakati mwingine unawaza kwamba ugonjwa huu na fulani aliondoka. Mimi nasema uondoke katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu tunaye mponyaji ambaye ni Bwana Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo shetani anachofanya ni kuiba afya. Anaiba afya kwa watoto wa Mungu ili wakose matumaini au wakose imani kwa Mungu, kwamba Mungu ni kama haponyi, kwamba Mungu ni kama amekuacha. Mimi nasema jioni leo, Mungu hajakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaomwacha Mungu Mwanadamu, lakini Bwana Mungu hamwachi mtu. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote linakusumbua jioni ya leo, weka imani kwa Yesu Kristo. Bwana anasema hivi, ninyi wenyewe si mashahidi, mambo mengi Bwana ametenda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walimaanisha kupokea na wakapokea kweli. Kuna watu wanaingia wanaangalia, huyu si mchungaji fulani uliyemzoea. Sasa Mungu yu ndani yangu, anaposema neno anasema nitalituma neno na halitarudi bure, litasababisha uponyaji. Kwa hiyo kazi ya Yesu ni kulituma neno, na yeye anasema mimi niko nyuma ya neno, naliangalia neno kisha nilitimize. Hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo neno ni Kristo mwenyewe. Tunapolisema neno ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo Yesu yuko katikati yetu. Kwa hiyo tunapoliamini neno, neno linaumba, neno linatia uzima. Na Yesu siku nyingine akawaambia watu, msitendee kazi chakula kiharibikacho, bali chakula niwapacho mimi kinadumu sasa na hata milele. Kwa hiyo Yesu analituma neno, linasababisha uponyaji wa roho zetu na miili yetu pia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kuiba afya. Wana wa Mungu, si mpango wa Mungu tuumwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mpango wa magonjwa, si mpango wa Mungu. Yaani kuna watu wanafika mahali mpaka wanamnenea vibaya Mungu. Unakuta mtu anasema huu ni ugonjwa wa Mungu au ugonjwa wangu. Huna ugonjwa wewe, wala Mungu haleti magonjwa. Chanzo cha magonjwa ni dhambi. Toka mwanzo, fuatilia Biblia pale katika ile bustani ya Eden, Mungu aliwatembelea Adamu na Hawa kila jioni wakati wa jua kupunga. Wakati ule hakukuwepo na magonjwa, wakati ule hakukuwepo na kansa, wakati ule hakukuwepo vidonda vya tumbo, wakati ule hakukuwepo kila magonjwa unayosikia leo hayakuwepo. Kulikuwa na uzima tele, na kila jioni Mungu aliwatembelea Adamu na Hawa. Baada ya wazazi wetu hawa kumkosea Mungu, ndipo laana sasa ilipofuatia. Ndipo tunaona kwenye nyumba ya Adamu kifo cha kwanza kinatokea. Hawakujua hata maana ya kifo, lakini baada ya dhambi tunaona kifo cha kwanza. Kain anamwinukia ndugu yake Habili, anamuua. Kifo cha kwanza kinaanza kupatikana. Baada ya hapo ikafuatia laana ya magonjwa. Kwa hiyo magonjwa baada ya kuokoka, wana wa Mungu, tunayo sababu na tunayo nia ya kuyakataa, na kabisa tukayakataa, na Bwana aturehemu jioni ya leo, tuyakatae, tuyapinge na uwe mzima katika jina la Yesu. Yesu anasema mwivi haji, akija anaiba. Sasa anaiba mojawapo afya, na kama anaiba afya, Yesu anasema mimi nimekuja, na baada ya kuja nilicholeta ni uzima, tena sio uzima wa siku moja, sio uzima wa wiki moja, sio uzima wa mwezi moja. Anasema nimeleta uzima. Jamani, tuko pamoja? Unajua unapokiri ndivyo unapopokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi nimekuja, kama mwizi alitangulia akaiba afya zenu, sasa mimi Yesu nimekuja, baada ya kuja nimeleta uzima. Tena huo uzima sio wa siku moja mbili tatu, bali nimeleta uzima na iwe kwako kama unavyoamini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu. Alafu kuna watu wanaenda kupona leo. Shangilie Bwana Yesu tena. Nikupe ushuhuda. Siku moja nilikuwa naumwa, shetani akaniambia utaombeje na wewe mbona unaumwa? Sasa nikaita wagonjwa bwana, nikaa naombea hapa mbele. Nakumbuka siku ile, sitasahau mpaka leo. Nilikuja na homa, alafu nikashuhudiwa kuita watu wakapita mbele, nikaombea wagonjwa, nikakemea, na kadri ninavyokemea na kadri ninavyoombea, nilipomaliza na mimi homa kwa heri. Kwa hiyo neno ni upanga ukatao kuwili kuwili, unapoongea unaponya sehemu zote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo hapa ulipo, neno lipo katikati yetu, tayari kwa kutenda kazi katikati ya miili yetu, kwa sababu kusudi la Mungu anasema mimi nimekuja, na baada ya kuja ili ninyi, narudia tena, muwe na uzima tele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Ndio maana hapa Daudi mtumishi wa Mungu hapa anaongea neno moja ambalo nataka tuseme sote kwa imani kabisa. Zaburi fungua 118. Zaburi 118 mstari wa 17. Zaburi 118 ule mstari wa 17. Zaburi aliyepata 118 mstari wa 17, twende.
Sitakufa bali nitaishi.
Hebu sema sote, sema wewe mwenyewe sote, wewe mwenye Biblia jiseme mwenyewe. Mwambie sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Uishi ufanye nini? Twende.
Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
Mwambie sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunafukuza roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ilipanga kwako mwaka huu kwamba fulani haondoki, siondoki kwa jina la Yesu. Huondoki kwa jina la Yesu. Sitakufa bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Maana kazi ya Bwana tuihubiri Injili. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Kama walikuwa wanategemea utakufa, watasubiri sana, watangoja sana, watangoja sana, alafu wanashangaa unasonga mbele. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu mzomee shetani, mwambie oh, kula niko aibike katika jina la Yesu Kristo. Achie afya yako, achie uzima wako, achie miguu yako, achie afya yako. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, pokea uwe mzima katika jina la Yesu. Kuna wingi sasa hivi ya magonjwa mazito yasiyotibika. Kwa Yesu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukeni wana wa Mungu, niwarudishe kidogo. Kumbukeni niwarudishe kidogo ili nikuongezee imani kama uamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mwaka jana, mwaka juzi, corona, si unakumbuka ilivyotishia? Wakasema Afrika watakuwa wanaondoka mizoga, na wazungu kwa sababu walikufa sana, walitegemea Afrika ndio kabisa hakutakuwepo mtu wa kuzika mwenzie, kwa sababu tutaanguka kama mizoga. Ashukuriwe sana mtumishi wa Mungu, hakuwa yeye, Roho Mungu huweza kumtumia mtu atakavyo. Akamwinua mtumishi wa Mungu akasema, jamani, corona ni kitu kidogo sana, wala msikiabudu corona ni kitu kidogo sana kuliko Mungu tunayemwabudu katika jina la Yesu Kristo. Oh, akatutia nguvu. Kuna wachungaji walitupa Biblia wakakimbia corona, walifunga makanisa wakakimbia corona, wakatupa Biblia. Mimi nilipokuwa nasikiliza hotuba ya yule rais yule, mpaka nikasema Mungu tuhurumie. Akasema wachungaji, mlituhubiri kwamba Yesu anaweza, Yesu anaponya, leo umetupa Biblia. Yesu akaenda wapi? Yesu akasema basi waacheni waumini wenye imani wasimame, wawahubiri wachungaji kama kuhubiri. Nikasema shetani ashindwe, shetani ashindwe. Tulisonga mbele, jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tena yani alifanya hotuba ambayo ni ya ajabu, hata barakoa akazidharau, akasema angalia wengine wamevaa barakoa, nini toeni hizo. Na sisi tuliingia hapa kama tulivyo na tulikaa kama tulivyo, tukasema msiogope, Bwana yupo na hakuna cha corona na hakuna aliondoka cha corona. Yesu aliyetenda yule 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 jana, leo na hata milele. Kwa hiyo kama kuna ugonjwa unaokutikisa, unaokukatisha tamaa, nasema umeshindwa tena, unyong'onyee, wewe ni mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Mungu anataka usimulie matendo makuu ya Bwana, kwamba Mungu anaweza, kwamba Mungu anaponya. Anataka umsimulie matendo ya Bwana, tuwashuhudie waliokata tamaa, tuwashuhudie waliovunjika moyo kwamba njooni muone Yesu Kristo anaweza, anaponya na ganga wengi waliokata tamaa. Kuna wengine hapa Nikwambie kanisa la Mungu, pende sana Mungu. Unanisikia kanisa la Mungu? Pende sana Mungu kuliko kitu kingine chochote. Mpende sana Mungu, hiyo ndio siri kubwa. Kuna watu wanafika mahali wanajisahau, wanaanza kupendezesha watu, wanaanza kupendezesha wanadamu. Mpende Mungu kuliko kitu kingine chochote. Mungu awe wa kwanza katika maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mimi mchungaji wako nimeingia mangoni nikasema Mungu nisaidie, niongeze viwango. Na wewe ongeza viwango vya kiroho, ongeza viwango vya kiroho, na Mungu akutie nguvu, ongeza viwango, na Bwana yuko kazini sasa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna mawimbi, kuna wimbi kubwa la magonjwa ambayo sasa hivi amemwaga adui ili kutishia imani za watu, ili watu wafike mahali wakate tamaa. Jamani, Mungu ametupa uzima na anatutakia sisi tuishi, tuwe na uzima tele katika maisha yetu. Kwa hiyo Yesu anasema hata kama ulionewa, hata kama umevamiwa na pepo chochote kile. Na namshukuru sana Bwana Yesu alipokuja duniani, cha kwanza kuna kazi tatu: alihubiri Injili, alifundisha, aliponya wagonjwa. Moja ya kazi pia ambayo alifanya sana kwa mara ya kwanza, aliona watu wameonewa na magonjwa. Tunaona kwa mara ya kwanza Yesu Kristo anaingia nyumba ya Petro, anamwona mama pale amelala, mke wa Petro hawezi, ana homa. Biblia inasema alikuwa na homa, akamgusa yule mama akapona, na baada ya kupona yule mama kainuka akaanza kuwatumikia. Angetumikeje kama angelala kitandani? Uone Yesu kwamba kweli anatakia tuwe wazima. Baada ya kufika nyumba ile, yule mama alikuwa anaumwa, maana yake asingewapikia, asingewaandalia chakula, maana alikuwa ni mji umefika ugeni mzito. Yesu anaingia nyumba ile, yuko na mkwe wake Petro. Sasa anapofika pale, Yesu anachofanya baada ya kuona mkwe wa Petro anauma, Biblia inasema akamgusa, homa ikaondoka. Baadaye yule mama akainuka ili amtumikie. Na hilo ndilo kusudi la Mungu kwa kila aliyeokoka, kwamba Mungu atuponye magonjwa ili tuendelee kumtumikia, kwa sababu huwezi kutumika kama unaumwa, huwezi kutumika maana utaporomoka, utashindwa, huwezi kufanya kazi maana utakuwa unaumwa. Kwa hiyo Mungu anataka uwe mzima, tena uzima tele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wangapi unaamini kwamba leo unapokea uzima? Wangapi unaamini kwamba leo unapokea uzima? Hata kama kuna jambo lilikuwa linakusumbua, unaamini kwamba leo nakwenda kupokea uzima, na kweli Bwana anakwenda kujitukuza, na kweli Bwana anakwenda kufungua watu. Kuna vitu vingine mnakwenda kuagana navyo, na nataka niseme kwamba usimwache Yesu. Kuna watu wengine akishafunguliwa anaanza mambo yake, anafuatiliwa na vitu vingine, anamsahau Yesu, anaanza mambo mengine tofauti kabisa na lengo la Mungu, mpaka Mungu anajuta, anasema anajuta mtu huyu. Sasa Mungu akikuachilia ni hatari. Mimi nasema Mungu anapokuponya kusudi lake umtumikie. Hata mimi wakati mwingine naomba, nasema Mungu nitie nguvu ili niweze kutumikia. Kwa hiyo unapofika mahali Mungu anakuponya, kusudi kubwa umwabudu katika roho na kweli, alafu umtumikie Mungu. Na kama naamini hivyo, naomba usimame sasa. Naomba usimame sasa. Ahadi zake ni kweli. Na wakati mwingine wengine wanalala usiku na utaota mandoto ya ajabu ajabu. Kuna vita katika ulimwengu wa roho. Hayo mandoto sio ya kawaida, mara machoka unafukuzwa, mara ng'ombe, mara sijui vitu gani. Ujue hayo ni maroho, ni maroho ya kipepo kabisa. Na wakati mwingine vile ulikuwa unasumbuliwa hapa magonjwa ambayo kibinadamu haiwezekani. Ndio maana nasema hata mwaka jana shetani alizamiria mabaya kwako, lakini Mungu amekuvusha. Kwa hiyo chukua tendo la imani kabisa kwamba Mungu anakwenda kutenda jambo jipya kwako jioni ya leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe tu Bwana. Mpango wa Mungu kabisa. Kataa kwa jina la Yesu. Tena pinga kutoka moyo wa ndani kabisa. Na Yesu yuko hapa. Aliyoniambia Yesu ameniambia hivi, nitashika mikono juu yako nawe utapata afya. Kwa hiyo amini neno. Neno linatia uzima. Neno ni afya. Ameniambia niweke tu mikono, yeye Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuweka mikono juu yako, alafu na Bwana anakwenda kufungua jioni ya leo. Kuna vitu vimekusumbua muda mrefu mama yangu, vinakwenda kuachiliwa. Kuna vitu vinakusumbua vinakwenda kuachiliwa. Wakati mwingine ni kwenye usiku unakuta mambo ya ajabu ajabu, utasa. Wakati mwingine roho ya utasa, unahitaji mtoto, umelia yatosha. Mungu ajitukuze sasa. Hii ni saa ya ukombozi kwako, ni saa ya kufunguliwa kwako. Chukua tendo la imani. Ndio maana hata Yesu wakati ule aliwatazama watu, ninaliona tu imani yako, mwambie imani yako imekuponya. Nami nataka jioni leo uweke imani yako kwa Kristo kwamba ni kweli Yesu hakuna jambo asiloliweza. Haleluya. Kwa hiyo wakati mtakuwa mnaimbisha waimbishaji praise team kule taratibu kwa sauti ndogo, ili iwe na nafasi nzuri ya kuombea watu hao. Na nataka nishike mkono mmoja mmoja, sitaomba bila kuwekea mikono juu, kwa sababu ndilo nililoambiwa. Na baada ya hapo nikuombee, alafu Bwana atende jambo kwako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo mtakuwa mnaimbisha polepole, na sitakuuliza unaumwa nini, wewe unajua unasumbuliwa nini. Nachotaka niseme, nifuatishe neno hili. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo nakuja kwako, nakimbilia kwako. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni mponyaji, hujabadilika. Uliponya watu wengi, uliponya kina Bartimayo, ulifufua kina Lazaro. Ninajua hata siku ya leo ni zamu yangu kufufua afya yangu, kufufua maisha yangu, kufufua maisha yangu. Ninajua shetani aliniwazia mabaya, lakini wewe Yesu unaniwazia mema, nami nimepita mbele zako. Karibu sasa Yesu, uniguse, uniguse, uniguse jioni leo, uniguse jioni leo. Nahitaji uponyaji wako, nahitaji uponyaji wako, nahitaji uponyaji wako. Inua mikono yako, inua mkono wako sasa. Ori karabasha. Sauti iwe chini kidogo. Baba yangu wa mbingu na nchi, nakushukuru sana Bwana Yesu. Asante sana Baba yangu wa mbinguni. Neno lako ni kweli, hujabadilika Yesu. Wewe ni jana, leo na hata milele. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji ambao sasa unakwenda kulithibitisha neno lako kwa ishara na miujiza. Mtu huyu alikuwa hawezi, amepita hapa mbele Baba, na si uwepo wako, na si nguvu zako, na si nguvu zako, na si uwepo wako, na si nguvu yako. Na kuita Jehova, na kuita Jemedari, na kuita daktari, na kuita daktari. Yesu Mwokozi, jitukuze sasa kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya mama huyu. Shetani alitegea mauti, shetani alitegea mauti, na sasa naapisha ile roho ya mauti, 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 na iamuru sasa, na iamuru sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka roho ya mauti, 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 toka kwa jina la Yesu. Samahani, bado vyombo naona viko juu kidogo, bado viko juu, nataka viwe taratibu, viwe taratibu kwa chini kidogo. Pepo, pepo liyo mama huyu kwa jina la Yesu, pepo liyo binti huyu kwa jina la Yesu, pepo liyo binti huyu kwa jina la Yesu, pepo la mauti, pepo la magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kazi za ibilisi, kila kazi za ibilisi, kila kazi za ibilisi naziharibu sasa kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye mwili huu kwa jina la Yesu, toka kwenye mwili huu kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Mwili huu imeandikwa ni hekalu la Roho Mtakatifu, imeandikwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kila nguvu za magonjwa anza kuondoka sasa, anza kuondoka sasa, anza kuondoka sasa. Presha za kupanda na kushuka, miguu kuwaka moto, ndoto za kipepo uliyekamata mama huyu, La Yesu, kwa jina la Yesu, ninaapisha udhaifu. Toka ndani kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani kwa jina la Yesu Kristo. Toka udhaifu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, pokea uzima. Kwa jina la Yesu, pokea uzima. Kwa jina la Yesu, ninaapisha kazi ya Ibilisi. Ninaapisha kazi ya Ibilisi. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka ndani kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Toka udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Toka udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Toka udhaifu kwa jina la Yesu. Kuanzia utosi wa kichwa. Toka na kuweka huru kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. Toka magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Toka magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Toka magonjwa kila maumivu. Toka machia kwa jina la Yesu Kristo. Toka machia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Kwa jina la Yesu. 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 Toka udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Toka udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Toka udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka kila udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Toka kila udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Toka udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Toka udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Toka udhaifu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leteni maiki ile nyingine. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Toka udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Toka udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila nguvu za magonjwa, kila nguvu za magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Toka achie mtu huyu. Kwa jina la Yesu. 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 Toka udhaifu kwa jina la Yesu. Toka udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Toka udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya. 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 Haya pepo achia. Haya. Toka. Toka. Haya achia. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Haya achia. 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 Haya achia. Haya ondoka. Amri. Nasema amri. Amri. Haya. Haya. Haya moto. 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 Fire kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Kwa jina la Yesu. Naunguza kila magonjwa, naunguza kwa moto, naunguza kwa moto, naunguza kila udhaifu. Toka ndani. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka ndani kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ondoka. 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 Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natamka uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima. Pokea uzima. Oh, raposhika. Rika baba. Roshika rapo. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Toka pepo mbaya. Toka, nenda toka ya. Toka fire. Toka. Toka jina la Yesu. Ipo nguvu ya Mungu. Endelea kumwombea huyo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sogeza hapo, endelea kumwombea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka uchawi. Toka kila magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. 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 Kila udhaifu kuachie. Kila udhaifu kuachie. Kila udhaifu kuachie. Kila udhaifu kuachie. Toka udhaifu kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Haya achia. Haya toka. Toka udhaifu. Toka udhaifu. Toka machia mambo. Toka machia mambo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka machie. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kufungua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kufungua kwa jina la Yesu. Na kufungua kwa jina la Yesu. Sogea. Inua mikono yako kwa jina la Yesu. Toka udhaifu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nakufungua, nakufungua. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakufungua binti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka udhaifu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nakufungua kwa jina la Yesu, nakufungua kwa jina la Yesu. Haya, haya, huyo toka kwa jina la Yesu, toka, msogeze pale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, fire, toka. Haya, nenda, mwachie binti, mwachie, toka, toka pepo, toka udhaifu, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu Kristo, toka udhaifu kwa jina la Yesu, toka udhaifu kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vifungo vya kipepo na kuapisha, mwachie dada huyu, toka kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Na apisha katika Yesu, toka udhaifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila pango asilipanda Baba lazima ling'olewe, lazima ling'olewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sogea hapa kwa jina la Yesu. Wewe tayari, inua mikono yako namna hii, inua mikono yako namna hii. Haya, haya, kwa jina la Yesu, toka udhaifu. Haya, amri, toka moto, anakuteketeza. Haya, ondoka, fire. Haya, toka nenda, toka nenda kwa jina la Yesu. Haya, mwachie mtu, haya, mwachie. Haya, lipuka, choka pepo. Haya, toka, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie kwa jina la Yesu. Toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu. Sogeza pale nyuma, aendelee kuombewa kwa jina la Yesu. Na pisha kazi za ibilisi, na pisha kazi za ibilisi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, aga, aga, toka, toka, toka pepo, toka pepo kwa jina la Yesu, toka pepo kwa jina la Yesu. Haya, mwachie binti. Haya, ondoka. Haya, haya, moto, moto, moto. Haya, ondoka, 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 ondoka. Amri kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haya, mwachie binti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka pepo, toka pepo, toka pepo. Na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naapisha kazi za ibilisi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwachie dada huyu, mwachie dada huyu. Ewe adui, toka magonjwa, toka magonjwa, toka magonjwa kwa jina la Yesu, toka udhaifu kwa jina la Yesu, toka udhaifu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huyo, haya, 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 huyo, toka, mwachie. Haya, fire, haya, moto, moto kwa jina la Yesu, toka, mwachie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wale wanao nani mnaoombea, akifunguliwa wasimame hapa, usubiri kukaa, wasimame hapa. Wale wote waliokuwa wameanguka, akiombewa msimrudishe kule, asimamie hapa kwa jina la Yesu. Ninaapisha katika Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu, toka ndani kwa jina la Yesu, toka udhaifu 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaapisha katika Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ehe, amri. Haya, pepo mwachie binti, mwachie binti, mwachie binti kwa jina la Yesu, mwachie binti kwa jina la Yesu, mwachie binti kwa jina la Yesu. Sogea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kila udhaifu, toka na kila kwa jina la Yesu, toka na kwa jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na pisha katika Yesu, toka mwachie dada huyu kwa jina la Yesu, toka kila nguvu za giza, toka kila mitandao ya kipepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kufungua, pokea uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaapisha kazi za ibilisi kwa jina la Yesu. Kila maumivu, kila udhaifu, toka katika jina la Yesu, Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sogea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka roho ya maonezi, toka majini tu, toka, toka, toka katika kisha, toka udhaifu, toka udhaifu, toka majini kwa jina la Yesu, toka udhaifu kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Na kufungua, pokea uzima kwa jina la Yesu. Na pisha katika Ibilisi, na pisha katika Ibilisi. Toka udhaifu kwa jina la Yesu, toka udhaifu kwa jina la Yesu, toka udhaifu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sogea. Roho chafu zinazomtesa mtu. Haya, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Haya, toka majoka, toka, toka majini, toka majini, toka hela, toka, toka hela, toka hela, toka hela, toka. Haya, moto, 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 moto. Mungue, Mungue, Mungue kwa jina la Yesu, Mungue. Haya, namwagia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Toka achie, toka achie, toka achie kwa jina la Yesu. Haya, fire. Haya, moto, moto, moto. Nateketeza kila maagano. Enyi majoka majini, achilie mwili huu. Oh! Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na wakatakata enyi majoka, enyi majini, kwa jina la Yesu, kila roho chafu zilizomo ndani huu na katakata, na katakata, na katakata, na katakata kwa jina la Yesu, na katakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka! Haya, mwachie, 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 moto, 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 nateketeza moto, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka, mwachie. Haya, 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 amri, amri kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haya, achia, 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 achia. Haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, nenda, toka, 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 hamtakaa, hamtakaa. Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Oh, ra ba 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 ba. Rikarabo. Ra ba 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 ba. Amri, haya, ondoka, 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 amri kwa jina la Yesu, achilia, achilia kwa jina la Yesu, achilia, haya, achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu, toka, toka udhaifu, toka, nenda, nenda, nenda majini, nenda, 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 toka kwa jina la Yesu, nenda, haya, nenda, haya, nenda, haya, nenda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea mkalishe pale, endelea kumwombea pale, endelea kumwombea pale, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na pisha kama Kristo, toka ndani, toka ndani, toka pepo, kazi za Ibilisi, kila udhaifu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kazi za Ibilisi naziharibu. Imeandikwa, kila pango asilopanga Baba lazima ling'olewe. Na ng'oa, na ng'oa kila roho za maagano, kila mitandao ya giza, na ng'oa roho za vituko, toka chini, toka chini, kwa jina la Yesu, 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 toka nenda, kwa jina la Yesu, na kufungua, na kufungua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, aya, roho za maonezi kwa kijana huyu, achilia, achilia, toka pepo, toka, mwachie kijana huyu. Aya, mwachie, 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 mwachie. Aya, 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 moto, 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 toka na teketeza kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Achilia, achilia, nenda wakuombee pale, piga magoti pale, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Kila mitandao ya giza, kila mitandao ya kipepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani, toka ndani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka uzima na kufungua kijana huyu katika jina la Yesu, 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 toka pepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaapisha kazi ya kufanya tu, ninaapisha kwa damu ya Yesu, katika jina la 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 Yesu, kila mitandao ya giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nayeyusha uvimbe huu kuanzia leo katika jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa nayeyusha uvimbe huu ukatoke kwa jina la Yesu. Na kausha uvimbe huu kwa jina la Yesu, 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 nayeyusha kwa uzima katika jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sogea hapa. Sogea binti. Sogea. Una kitu kinatembea tumboni. Hebu kiondoke sasa. Hebu simama pale ulipo uliyeokoka, nyosha mikono yako, muombee binti unapomwombea kwa jina la Yesu. Hicho kinachotembea kinang'oka sasa. Haya kinang'oka. Haya kinang'oka. Haya kinaondoka. Haya kinaondoka. Kinaondoka. Toka kwa jina la Yesu. Toka nenda kwa jina la Yesu. Toka nenda kwa jina la Yesu. Na katakata hicho kinachotembea na katakata sasa kwa damu ya Yesu. Na katakata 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 kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Alafu huyu binti kumbe ndio kilichokamata na uzazi. Nimeshagundua sasa. Kitakapotoka hiki ndio kupata mtoto, shetani ameshindwa kabisa. Maana alikuwa anasumbuliwa na uzazi. Sasa hicho kilichokaa tumboni kiondoke sasa, na kiapisha. Na kiapisha. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka na katakata. Na katakata kwa jina la Yesu. Na katakata kwa jina la Yesu. Na katakata kilichoko ndani ya tumbo. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Kimecha kwa wakati mwingine unaweza kushangaa kinatoka unapoenda kujisaidia chochote kile. Tumekikatakata kwa damu ya Yesu Kristo. Hakina nafasi tena katika jina la Yesu. Na pisha kuanzia sasa. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Na ufanikiwe watoto wa kike na wa kiume kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Hivi hapa ni muda tu umeenda. Nashukuru kuna watu wanasumbuliwa. Wengine kuna watu unashuhudiwa kuombewa kabisa.